Karibu katika kipindi cha Yesu yu Hai. Hapo unapata nafasi ya kusogea karibu zaidi na Mungu na kuikuza imani yako. Tunaendelea na somo letu lenye kichwa kinachoeleza habari za Yesu, habari za Yesu. Na siku ya leo tutakuwa tukisoma kutoka katika waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Wakorintho sura ile ya 3, tutasoma aya ya 4 na ya 5 na kutafakari kutoka katika aya hizo. Na kabla hatujasoma na kuomba, nikukumbushe kwamba siku ya Jumamosi ya wiki hii tutakuwa, ambayo ni kesho sasa, tutakuwa na maombi katika mkoa wa Dar es Salaam. Na maombi haya ni maombi maalum kwa ajili ya vijana. Ni kukaribishe uweze kufika. Mahali ni Kimara King'ongo, kanisa la Anglican, mtaa wa Familia Takatifu. Mtaa wa Familia Takatifu. Unashuka Kimara mwisho. Ukishuka Kimara mwisho upande wa kulia kama umetokea mjini, yani Ubungo, utapanda daladala au bajaji zinazokwenda Matosa, na utashuka kituo cha Madukani, na hapo utaona bango linalokuelekeza kanisani Familia Takatifu Kimara King'ongo. Nikukaribishe, ni maombi muhimu sana. Kama unayo nafasi usiketi nyumbani. Tunaanza saa 1 kamili mpaka saa 6, na baada ya hapo tutashiriki pamoja chai na chakula ili tuweze kupata nafasi ya kuendelea na ratiba nyingine zilizopo jioni. Kwa hiyo nikukaribishe, ni wakati muhimu sana ili Mungu aweze kukusaidia upokee neema yake. Wewe kama kijana au kama mzazi utasimama kwa ajili ya kijana wako au vijana wako. Na tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa neema yako na baraka yako kubwa. Asante kwa kuwa wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Peke yako wastahili sifa, peke yako unaweza. Hakuna mwingine zaidi yako. Wewe ni mwema na fadhili zako za dumu milele. Asante kwa ajili ya ndugu huyu na muda anaotoa kusikiliza masomo haya. Yabariki maisha yake, ukamjenge na kumuimarisha. Kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Basi ndugu yangu, kama ambavyo nimekuambia kwamba ninakusomea kutoka katika kitabu, katika waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Wakorintho sura ya 3 aya ya 4 na ya 5, na tunaandikiwa maneno haya. Anasema, na tumaini hilo tunalo mbele za Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Si kwamba twatosha sisi wenyewe kufikiri neno lolote kwamba ni letu wenyewe, bali utoshelevu wetu watoka kwa Mungu. Utoshelevu wetu watoka kwa Mungu. Utoshelevu wetu watoka kwa Mungu. Anatueleza habari ya kuwa na tumaini kwa njia ya Yesu Kristo. Tunamtafakari Yesu kama njia, kama anavyojieleza katika Yohana sura ile ya 14 aya ya 6. Anajitambulisha kwetu kama njia. Sasa njia ni namna unayoweza kuyaelekea mambo. Njia hii inatupa tumaini. Anasema na tumaini hilo tunalo mbele za Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Yaani tunaweza kulifikia tumaini, tunaweza kupata tumaini mbele za Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Na yeye kule alijitambulisha ndiyo njia ya kufika kwa Baba. Anasema si kwamba twatosha sisi wenyewe kufikiri neno lolote kwamba ni letu wenyewe, bali utoshelevu wetu watoka kwa Mungu. Kwa hiyo ili tuufikie ukamilifu na utoshelevu kwenye maisha, kwenye roho, kwenye mwili, kwenye nafsi, kwenye kila eneo la maisha, lazima tuchukue njia ya Yesu Kristo kama njia ya kutuletea majibu kutoka kwa Baba, kama njia ya kutuletea tumaini kutoka kwa Baba. Kwa hiyo tunalo tumaini mbele za Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Hatuwezi kuwa na tumaini lolote mbele za Mungu nje ya njia ya Yesu Kristo. Lazima tuwe katika njia ya Yesu Kristo ili tuweze kulipata tumaini ambalo Mungu ametuwekea kwenye maisha haya. Mungu ametuwekea neema na baraka kubwa. Mungu ametufungia tumaini kwenye maisha yetu. Ukisoma Biblia inatuambia wazi kwamba liko tumaini kwa mti uliokatwa kuchipuka tena. Hatuwezi kulifikia hili tumaini la mti uliokatwa kuchipuka tena kama tuko kwenye njia za ulimwengu huu. Tutajikuta tunaendelea kuhangaika, tunaendelea kuteseka, tunaendelea kusumbuka, tunaendelea kuwa na mahangaiko yasiyo na faida. Ukisoma kitabu cha Ayubu anatuambia wazi kwa kuwa alishika njia ya Mungu kwa haki. Kitabu cha Ayubu sura ile ya 17 ya 14 aya ya 7 anasema hivi, kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma. Tumaini hili tunalifikia kwa njia ya Kristo. Inawezekana maisha yako yako katika hali ngumu sana, umekosa tumaini, umekosa raha, yaani uko mahali ambapo huoni furaha ya maisha. Unaona kabisa kwamba mambo yametibuka, vitu haviko sawa, amani inakosekana moyoni. Kitu pekee unaweza kufanya ni kukaa karibu na Kristo. Yeye ndiye njia ya kuleta tumaini kwenye maisha yako. Yeye ndiye njia ya kuleta uponyaji kwenye maisha yako. Yeye ndiye njia ya kuleta furaha na kuona upya kwenye maisha. Inawezekana umekaa mahali ambapo kila kitu kimekatika, kila kitu kimekatika, kila kitu kimekatika. Nataka nikuambie, wewe kujiconnect na Kristo ni kama mizizi kubaki kwenye mti wakati umekatwa. Kosa walilofanya ni kutotoa mizizi ya ule mti. Waliukata tu wakifikiri umekufa. Sasa cha msingi na wewe, hata kama mambo yameharibika, lakini hakikisha mizizi yako imejiconnect na Kristo, ambaye ni njia la chipuko jipya, ambaye ni njia ya tumaini jipya. Usije ukaondoka kwa Yesu, kwa sababu ndio mizizi itakayosababisha huu mti uliokatwa uweze kuchipuka tena, na machipukizi yake yasikome, yakaendelea kukua, yakaendelea kumea, yakaendelea kung'aa, yakaendelea kuzaa matunda. Tumaini la maisha haya lipo ndani ya Kristo. Uzima wa maisha haya upo ndani ya Kristo. Haya mengine yote tunayohangaika nayo huku nje ni mahangaiko yanayotutesa na kutusumbua. Njia itakayokuleta katika uzima na amani ni njia ya Yesu Kristo. Ni kumfuata Kristo, kumwamini yeye, kukiri ya kwamba yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ndio atakuletea uzima ndani yako, maana ndio njia ya kuelekea uzima, ndio njia ya kuelekea tumaini. Sijui unaishi kwenye hali gani, sijui unapita kwenye mateso ya namna gani, sijui unapita kwenye masumbufu ya namna gani. Unaweza kuwa unasumbuliwa na nguvu za giza, unaweza kuwa unateswa na magonjwa, unaweza kuwa unateswa na hali mbaya za kiuchumi. Vyote hivyo ni kama mti uliokatika. Mizizi ikiwa kwenye ardhi utachipuka. Mizizi ikiwa kwenye ardhi utachipuka. Na wewe moyo wako ukiwa umewekwa katika Kristo utachipuka, utainuka tena. Biashara itainuka, hali ya mwili itarudi, itakaa sawa, utapona huo ugonjwa, utapokea uzima katika maisha yako, utapokea tumaini kwenye maisha yako, na furaha mpya itafunika maisha yako. Usikae mbali na Kristo, jiungamanishe naye. Hakikisha moyo wako umeshikamana naye, maana ni njia ya kukuleta katika raha ya maisha, ni njia ya kukuleta katika tumaini la maisha, ni njia ya kukutulizia tufani za maisha, ni njia ya kukuleta uzimani, ni njia ya kukuleta kwa Baba, mahali ambapo pana tumaini na uzima na nguvu na amani ya maisha haya. Anasema hivi, na tumaini hilo tunalo mbele za Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Si kwamba tutosha sisi wenyewe kufikiri neno lolote kwamba ni letu wenyewe, bali utoshelevu wetu watoka kwa Mungu. Utoshelevu wetu watoka kwa Mungu. Natamani niombe nawe kwa dakika hizi. Sijui uko katika hali gani, lakini neema ya Mungu ikushukia hapo ulipo. Moyo wako uanze kuambatana na Kristo. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya mpendwa huyu ambaye anatenga muda kusikiliza masomo haya. Neema yako iwe juu yake, umsaidie au uelekeze moyo wake kwako, akupende wewe, kwa kuwa wewe ni njia, kweli na uzima, na mtu hawezi kufika kwa Baba isipokuwa kwa njia ya wewe. Umsaidie na yeye aifuate njia hii safi takatifu. Akupende wewe kwa moyo wake, akupende wewe kwa akili zake, akupende wewe e Bwana kwa nguvu zake. Neema ya kwako isimame pamoja naye, umsaidie katika jina la Yesu Kristo. Mshike mkono ili aifuate njia yako kikamilifu kwa usafi kabisa, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu, amen. Mungu akubariki na neema yake iwe pamoja nawe. Na kwa kuwa watu wengi wako mbali na Dar es Salaam hawataweza kushiriki maombi haya, tutayaweka katika kipeperushi chetu cha maombi ya kawaida ya Jumamosi, yale ambayo tunatumia kwa mfungo. Kwa hiyo siku hii ya leo mchana tutakutumia maombi hayo. Mungu akubariki.